Okay bana, leo hii Imran anapata ugeni kutoka kwa Hashmit, lakini Hashmit anamwambia sikiliza, sina shida naye. Ya, karibu show yangu, karibu show. Hapa sasa ndo nyumbani hapa. Watu wenyewe ndo hawa hapa. Sasa hawa wawili wakawa wanajua kwamba leo wanachezesha kipondo kama kawaida yao na mzee baba Hashmit. Sasa mwisho wa siku Eric anamwambia sikiliza, wewe nipige tu, nipige tu. Anamwambia sikiliza, wewe nipo kwa ajili yenu hapa. Leo nataka niwafungishe ndoa hapa. Bibi yule Nekla kusikia vile kabidi achukue mtandio ajisitiri. Akamwambia sikiliza, hapa natakiwa sasa na kuomba umpe talaka mapema sana ili ndoa iweze kuwa ya halali. Umenielewa? Fanya hivyo, umenielewa? Sasa bibi Nekla alikuwa anafurahia kweli kuona vile kinachofanyika. Sasa kunako bwana Yusufu anaambiwa pewa taarifa na bibi Hezela kwamba Jemo wanataka turudishe porini, ila mwisho wa siku bwana mkubwa ambaye sikiliza, mimi siwezi bila wewe, tafadhali nakuomba ubaki kwa ajili yangu. Lakini Zela anamwambia sikiliza, mimi siwezi kuacha ndugu zangu. Sasa mwisho wa siku bwana Yusufu anamwambia sikiliza, wewe ni pumzi yangu, tafadhali, unajua jinsi ninavyokupenda. Lakini bibi anamwambia hivi, siwezi kuacha ndugu zangu. Lakini mwisho wa siku Yusufu anamwambia sikiliza, hapa cha kufanya ni lazima nikuoe, nataka nikumiliki mimi, ili chochote kile tunachokifanya niwe nafanya na mimi maamuzi. Sasa kwa upande wa pili kunako Devin alikuwa yuko zake ufukweni anamsubiria bibie aletwe na bwana mkubwa Mesut Vera. Leo yeye anakutanisha na bwana mkubwa Devran kwa muda mrefu baada ya kukimbia. Sasa mwisho wa siku Devran anamwambia sikiliza, unajua ni bado kidogo mfanye afe. Anambia umenikasirika. Anambia sikiliza, kaa chini tuzungumze. Sasa hawa wawili wakawa wanazungumza. Bibi anajaribu kujitetea kweli kweli huku akimtupia lawama bwana mkubwa Devran, lakini Devran zile lawama alikuwa anazikataa. Huko nako bwana mkubwa Jemo anafuata anko yake na kumwambia hivi, anko, tumeona tunasababisha maafa makubwa sana hapa. Tumeona tumepitia mambo mengi sana, lakini bwana mkubwa wangu ananiambia sikiliza, nakuomba ubaki, nakuomba ubaki. Sasa kwa pande pili pale dukani wakati anazungumza, kwa kuna watu walikuwa wanafuatilia bwana mkubwa Jemo. Sasa Jemo baada ya kumalizana kuongea na mwongeze na kwa kabidi asepe wale watu sasa kaanza kumfuatilia Jemo, huku mjomba mtu hajui nini kinachoendelea. Sasa Erkan pamoja na Nekla baada ya kufungishwa ndoa ya mkeka walirudishwa nyumbani. Anambia sikiliza, nyinyi sasa hivi hamtalala huku juu, mtalala huku chini. Huku chini ndio panatosha nyaya. Mchukue mwenzako, haya ongoza kule. Mkalale kule chini, huku chini ndio panafaa nyinyi. Sasa hiki ndio chumba chenu, mnabidi mkae hapa, nyinyi kule juu hamstahili. Sasa bibi anambia huko kaka, huko kuna panya. Anambia sikiliza, mjomba Ashmit, wewe usijali, mimi hapa nishapazoea, tutakaa hapa hapa. Mwisho wa siku bibi yule baada ya kuona bwana mkubwa na Eric akashakubali, itabidi yule amngane na mchumba wake. Mwisho wa siku kaachwa pale chini, ndo anapoishi. Sasa kujia mwanambia sikilizeni, nimeenda kufuatilia tiketi, nimeona kila kitu kipo sawa. Sasa tutaondoka kwa namna tofauti, tafadhali naomba tuungane tuweze kurudi. Mwisho wa siku sasa kila mmoja akaanza kumkubalia wazo la bwana mkubwa Jemo. Mwisho wa siku Fida ambaye hata mimi nitaondoka, nipo tayari kuondoka. Na hako dada mtu ambaye hata mimi pia nipo tayari kuongozana na nyinyi. Mwisho wa siku wakakumbatiana. Hasa madogo vile vidogo vidogo vile kabisa vilikuwa vinafurahi. Huku mwisho wa siku Zela anamwambia akamwambia hivi, siwezi kama nyinyi mmekubali kuondoka na mimi siwezi kubaki hapa. Huku mdogo yule akamwambia dogo. Sasa kwa upande wa pili huku bwana Devran na huyu bibi bado wanaendelea kutupiana lawama. Huyu unamwambia wewe ndio chanzo, huyu mwingine anambia wewe ndio chanzo. Wewe ndio umefanya nimekuwa hapa, wewe umefanya nimekuwa hapa. Mwisho wa siku bwana mkubwa yule anamwambia sikiliza bibi, samahani sana sana sana. Kumbe bwana mkubwa Devran alikuwa ashamchomesha bibie Vera kwa mapolisi. Mwisho wa siku pa polisi akafika pale anamwambia sikiliza, huko chini ya ulinzi. Lakini bwana mkubwa Devran anamwambia sikiliza, nampenda sana Azizi, nakutakia maisha marefu. Mwisho wa siku bibi yule akakamatwa, akapelekwa zake wapi? Polisi. Huku bwana mkubwa Devran alikuwa anaendelea na maisha yake na bibie Azize.